Ili kuyapata yale makubwa ya kiburudani yanayotokea wakati wote, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tuisikilize sasa kauli rasmi ya Azam FC mara baada ya kukubaliana na kocha huyu na kuachana naye rasmi hiyo jana. Zaka Zakazi ni afisa habari wa Azam FC.
Azam Football Club inatoa taarifa kwamba imeachana na kocha wake Aristica Cioaba kwa makubaliano ya pande mbili, wanasema mutual consent, baada ya kuwa mambo hayajaenda sawa, na hii ni swala la kimkataba, hasa ilikuwa kwenye mkataba. Tutakumbuka wote kwamba timu yetu ilianza vizuri mwanzo wa msimu, mechi 7 za kwanza timu ikashinda, lakini kuanzia mechi ya 8 hadi hii ya 12 timu imekuwa na kiwango kibovu sana. Katika mechi 5 timu imeshinda mechi moja tu, imechukua pointi 4 kwenye mechi 5. Lakini swala sio pointi, swala ni performance ya timu. Timu ilicheza ikiwa down sana. Baada ya mechi ya Mtibwa kule Morogoro kucheza mechi iliyofuata, mechi na JKT Tanzania, timu ilicheza kwa kiwango kidogo sana. Mechi iliyofuata na Dodoma, licha kwamba timu ilishinda lakini kwa kiwango kibovu sana. Baada ya hapo kafuata mechi nyingine na KMC, kiwango kibovu, na hatima yake ikawa kwenye mechi ya Yanga jana. Kwa hiyo baada ya mechi hizi tathmini imefanywa na uongozi, imekubaliana kwamba sasa ifikie mwisho mwalimu Aristica Cioaba na kocha wa viungo Constantine wote pamoja, mkataba wao umesitishwa kwa makubaliano ya pande mbili, na kuanzia sasa timu itakuwa chini ya mwalimu msaidizi Vivier Bahati kutoka Burundi, ambaye ataongoza timu kwa mechi mbili zinazofuata, mechi kati ya Azam FC na Biashara kule Musoma, pia na Gwambina pale Misungwi.
Haya, huyu ni Thabit Zakaria, afisa habari wa Azam FC akitolea ufafanuzi hili ambalo amefikia makubaliano na kocha wao Aristica Cioaba.
Yeah. Kumbe
Msikia vizuri eh? Na kocha wa viungo pia.
wa viungo pia. Swali langu kwa picha aliyoitoa Zaka, maanake ishu kubwa sio mechi ya Yanga. Maanake wengi wanazungumza kwenye mechi ya Yanga. Performance ya kocha na timu yake katika mechi za hivi karibuni ndio imesababisha wakaamua kuachana naye.
Umeona trend ya mechi ambazo Zaka anazizungumza.
Yeah. KMC ametaja hapo.
Nadhani na KMC. Na nadhani pia nje hatukuwa tunajua kwamba game ya Young Africans inawezekana ikawa ni pigo la mwisho kwa Aristica Cioaba. Ndani inaonekana kama walikuwa wameshafahamu kwamba bana, hii game ya mwisho baada ya game hii kama kuna matokeo ya yoyote inawezekana.
Washafahamu.
Unajua wakati mwingine pia ngumu kumfukuza mwalimu katika game nyingine kama hizi labda za kwenye timu kubwa kama Azam, unausema unafukuza mwalimu kwa mechi kama Biashara na nini, hebu ngoja tusubiri yani. Sio, inaweza kuleta ikaleta weight kidogo, ikaleta uzito. Sasa ukiangalia kwenye game ambazo zimepita, ina maana kwamba watu walikuwa wanaiangalia trend ya timu kwenye game zaidi ya 5 ambazo zimepita. Ndio hiyo nilikuwa nimesema mwanzo kwamba ilionekana kama Azam wamefanya homework, wakiangalia kwamba matokeo, ukiachana na matokeo, sisi wakati mwingine tunajaribu, sisi tunazungumzia in general matokeo. Oscar alisema mechi 18, mechi alama 5
Alama 5 wamevuna katika 18.
kwenye 18. Of course ni kwa timu kubwa ambayo ina focus kwenye championship, ina maana ya kwamba useme nataka kuwa bingwa kwa mechi 18, una alama 18 unavuna 5, ina maana kuna tatizo.
Kuna tatizo ya.
Sasa kwenye mechi zote hizo unajaribu kuangalia, kumbe timu bado ilikuwa down. Hata kuna mechi, angalia, anasema kwamba hata kuna mechi walishinda ile mechi na katika meza katikati hapo, lakini timu haikuwa katika performance ambayo wao wanaiona ni performance. And that's why mimi nasema hata wale staff wote wa Azam wakae nje, watoke barabarani tu pale, afu waangalie ile investment iliyowekwa pale na wenye mali, wenye team, alafu waseme jamani, huyu jamaa amefanya investment ya hali ya juu sana. Baada ya kufanya hichi tunapaswa kufanya kitu gani? Lakini to me, pamoja na mwalimu, bado naamini kabisa ni kuna baadhi ya matatizo ndani ya timu kwa wachezaji binafsi.
Ya Azam.
Performance pia bado haivutii, haiwezekani huu ndo mkate wako alafu usimbane mimi wacha tu nicheze ninavyoweza kucheza.
Sawa, wakati Azam wanaendelea kutoa taarifa nyingine rasmi kama watakuwa nayo hapo baadaye kidogo kuhusiana ni nani ambaye atachukua mikoba ya kocha Aristica Cioaba.
Yeah.
Oscar kocha ambaye amebaki na timu hivi sasa ni kocha aliyekuwa msaidizi Vivier Bahati. Hivi sasa ana timu na tunaona kwamba Azam bado wana michezo mingi sana ya ligi kuu Tanzania bara. Unahisi ataifikisha wapi Azam FC, kwa sababu yeye tayari ndo ana jukumu la kuhakikisha kwamba Azam inafikia pale ambako anataka kuona?
Ni vigumu sana kuweza kusema moja kwa moja ataifikisha wapi timu, kwa sababu timu inapoachana na mwalimu huwa kuna vitu viwili.
Ndio.
Inategemea situation ambayo mwalimu ameondoka ndani ya timu. Kama mwalimu alikuwa ni kipenzi cha wachezaji, mwalimu aliyeondoka, Wachezaji wanaweza wakawa disappointed na ukaona timu inaendelea kupata matokeo mabaya, lakini kuna uwezekano mwalimu aliondoka, wachezaji wote walikuwa wanamuona yeye ndio tatizo. Wachezaji wa mpira wa miguu wamekuwa na tabia ya kumaximize uwezo wao wenyewe kuhakikisha kwamba wana prove wrong kwamba wewe ndio uliokuwa tatizo na tatizo halikuwa kwetu sisi. Kwa hiyo kwenye context kama hiyo huwa wachezaji wana perform. Nafikiri unakumbuka Roberto Di Matteo wakati yuko Chelsea amepewa timu kwa muda mchache, timu ilienda kushinda UEFA Champions League na wakatengeneza historia ya kushinda taji hilo kwa mara ya kwanza.
Yeah. Champions League, yeah.
Lakini same coach alivyopewa season sasa nzima aiongoze timu, alitimuliwa kabla ya msimu kuweza kumalizika. Kwa hiyo huwezi ukapata majibu ya moja kwa moja kwa sababu hatujui exactly nini ambacho kimemfanya kocha kuendelea kuondoka. Maestro alikuwa anazungumza hapa na Jeff pia amekuja kujazia. Kuna uwezekano kulikuwa kuna matatizo pia ndani yanatajwa kati ya mwalimu pamoja na wachezaji wake. Sasa kama hiyo ndio ilikuwa case, kuna uwezekano mkubwa hawa wachezaji wakajitolea, badala ya kujitolea kwa 100% wakaenda extra miles kuhakikisha kwamba timu yao inafanya vizuri. Lakini maybe tumpe muda ndani ya mechi mpaka 5 hivi tunaweza tukaanza kuona uelekeo wa Azam ambako wanaelekea msimu huu.
Jeff, kwa kuhitimisha tu hili labda kwa sasa tuangalie nafasi ya Azam FC kwenye kugombania ubingwa msimu huu. Bado nafasi wanayo na hili ambalo wamelifanya.
Yeah, unajua kabla hata ya kufika huko tu mimi kitu kimoja ambacho nawaasa Azam ni kwamba ukiangalia msimamo wa ligi kuendana na hilo swali ulilouliza, it's bizarre kwa mtu yoyote, yani kwa mfano kama kuna mtu anatusikiliza sasa hivi afi afuatilie mpira kabisa au anafuatilia lakini afuatilie mpira wa nchi hii, anaangalia msimamo hivi anaona mechi 12, tofauti ya Azam na aliyeko juu ni point 3.
Ndio.
Potential ya Azam kushuka zaidi ya hapo labda ni point 1 chini ya Simba ambaye endapo atashinda mchezo wake mmoja mkononi anaweza akasogea juu. Pamoja na unajua ni rahisi sana kusema kwamba Azam inafanya vibaya ukiangalia mechi sita zilizopita, sio?
Ndio.
Lakini hiyo haijawa story yao ya msimu. Big picture ya msimu kwa mujibu wa msimamo ni kwamba wako tofauti ya point 3 nyuma ya mtu anayeongoza, and that is hardly a bad season. Kwa hivyo kwa Azam, kwa uongozi wake wanapaswa kujitathmini sana, kwa sababu makocha wamekuwa wakifukuzwa sana. Perhaps labda kuna watu kwenye management wao ndio hawatoshi, perhaps wamiliki nao it's about time ku question maamuzi yao kwamba labda hayo yenyewe ndio yanapelekea timu kufanya vibaya. Inawezekana labda viongozi wa timu ile responsibility au ile call for accountability wanaipeleka kwa makocha sana na sio kwa wachezaji, kwa sababu inaonekana wachezaji wa Azam hawana mahali kokote pa kupata shinikizo la wao kufanya vizuri.
Sawa.